Rais Joe Biden na makamu rais Kamala Harris wanaanza ziara hii leo iliyopewa jina la Msaada Umefika, ili kuhamasisha mpango aliotia saini wiki iliyopita kusaidia kukabiliana na janga la korona kwa sehemu moja na kufufua uchumi wa nchi kwa upande wa pili. Ukisifiwa kama mpango mkubwa kabisa wa kukabiliana na umaskini hapa nchini kuwahi kupitishwa kwa miongo kadhaa, unachanganyisha pia malipo ya dola 1400 kwa familia nyingi za Marekani pamoja na wazazi kupunguziwa dola 3600 katika malipo ya kodi kwa kila mtoto. Hakuna Mrepublican hata mmoja aliyekubaliana na mpango huo, wakitoa hoja kwamba unagharimu fedha nyingi na haujalenga kukabiliana na janga la korona. Senator John Barrasso, Mrepublican kutoka Wyoming, amezungumza na kipindi cha This Week cha ABC.
Republicans want to make sure people get shots in the arms, kids get back to school, people get back to work. Republicans want to make sure people get shots in the arms, kids get back to school, people get back to work.
Warepublican wanataka kuhakikisha watu wanapewa chanjo zao, watoto wanarudi shule, watu wanarudi kazini, lakini hatutaungana na Wademocrats wanapojaribu kufaidika na mpango huo wa kutoa huduma za dharura.
We are not going to stand with the Democrats as they try to exploit a crisis.
Wademocrats wanataja uchunguzi wa karibuni wa maoni wa wananchi unaonyesha kwamba idadi kubwa ya Wamarekani wanaunga mkono mpango huo. Uchunguzi wa maoni wa shirika la CNN ulionyesha kwamba asilimia 61 ya waliojibu wanaunga mkono mpango huo. Spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi, Mdemokrat, amesema wa Republican wasiounga mkono mpango huo ni wale wanasiasa walioko hapa Washington peke yake.
You can be sure that all of their states and communities will be benefiting from this, and they won't be complaining about it back home.
Ninakuhakikishia kwamba majimbo yao yote na miji wanakotoka watanufaika na mpango huu na hawatolalamika huko nyumbani.
Complaining about it back home.
Wakati huo huo, wanasiasa mjini Washington wanavutana juu ya namna ya kukabiliana na kuongezeka kwa wahamiaji kwenye mpaka wa kusini wa Marekani. Hali imekuwa mbaya hadi pale kila upande unalaumu mwingine, ambapo baadhi ya Republican wanasema uamuzi wa Biden kuondoa hatua za kuzuia uhamiaji zilizowekwa na rais wa zamani Donald Trump ndio za kulaumiwa kwa kusababisha hali hii. Wademokrats nao wanatoa hoja kwamba ni sera za Trump ndizo zimesababisha hali hii ya leo. Wanapoendelea kuvutana, karibu wahamiaji 4,000 wanaripotiwa kuingia kila siku kupitia mpaka wa Marekani na Mexico. Mwezi uliopita peke yake, idara ya uhamiaji ya Marekani inaripotiwa imewakamata wahamiaji 100,000 walioingia kupita mpaka wa Mexico. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Tukitoka hapa Marekani tuelekee huko Uganda ambapo kiongozi wa upinzani nchini humo Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amekamatwa leo na baadaye kuachiliwa wakati akiongoza maandamano ya amani kudai kuachiliwa wafuasi ambao hawajulikani walipo baada ya kukamatwa kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Januari 14. Bobi Wine aliyeshindana na Rais Yoweri Museveni katika uchaguzi mkuu uliopita uliomrejesha madarakani Rais Museveni alikamatwa katika mji mkuu wa Kampala wakati anaongoza kundi la wafuasi na wabunge waliochaguliwa wakidai kuachiliwa kwa wafuasi wengi ambao wanasema walitekwa na kuteswa na maafisa wa usalama. Kukamatwa kwake kunakuja saa kadhaa baada ya Rais Museveni katika hotuba yake Jumapili usiku kuonya kuwa Bobi Wine na wanachama wenzake wa NUP wanasababisha ghasia kabla ya sherehe za kuapishwa kwake mwezi Mei.